Chuo cha Don Bosco ni chuo cha Kikatoliki kilichopo Dodoma. Kwa mwaka huu 2025 kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu 2025. Kwanza tukijue chuo hiki, na hapa mkurugenzi wa chuo Padri Fredrick Swai anaelezea historia ya chuo hiki.
Jina langu ni Padre Frederick Swai, ni mkurugenzi wa chuo hiki kinachoitwa Don Bosco Technical Training College ambacho kinamilikiwa na shirika la Wasalesiani wa Don Bosco ambao ni shirika ambalo liko chini ya Kanisa Katoliki. Chuo hiki kiko hapa Dodoma, sehemu inayoitwa Miyuji, na tunapakana na chuo cha Mipango. Kinatoa courses za vocational ambazo ni ufundi stadi na vile vile technical courses ambazo ni ufundi sanifu. Kilivyoanzishwa mwaka 1982, ambacho sasa kwa sasa ni miaka 43 tangu kianzishwe, tunakaribia nusu karne. Kilivyoanzishwa kilikuwa kinatoa kozi za ufundi stadi kwa ajili ya wanafunzi ambao hawakuweza kujiunga na shule za sekondari, hasa wale waliotoka katika mazingira duni, waliotoka katika familia ambazo ni duni kiuchumi. Na kwa maana hiyo kikiwa kinafuata nyayo za Mtakatifu Don Bosco ambaye aliyatoa maisha yake yote kwa ajili ya kuokoa roho za vijana, akiwafanya raia wema na watu wenye hofu ya Mungu. Aliwakusanya vijana wa mitaani na kuwapatia ufundi ambao basi ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinawasaidia kupata kazi. Na Don Bosco akawa mtu wa kwanza kuhakikisha kwamba vijana hawanyonywi bali wanapewa kazi na wanapewa mshahara kwa kujikimu katika maisha yao.
Daktari Justin Mlibya ambaye ni mkuu wa chuo cha Don Bosco anaelezea kwa undani zaidi kuhusu kozi zitolewazo hapa chuoni.
Kwa majina naitwa Dr. Justin Mlibya ambaye ni mkuu wa chuo cha Technical Training College Dodoma. Na katika chuo chetu hapa tuna fani mbalimbali za ufundi, na tunaanzia ufundi ambao ni vocational mpaka technical kwa lugha ya kigeni. Na tunapozungumzia kuhusu vocational, tunaongelea kuhusu fani za umeme wa majumbani, tunaongelea kuhusu swala la masonry na bricklaying, tunaongelea kuhusu swala la plumbing na pipe fitting, tunaongelea kuhusu swala la information and communication technology, tunaongelea kuhusu swala la fitter turner, tuna fani ya carpentry na joinery, tuna fani ya welding na metal fabrication, tuna fani ya motor vehicle mechanics, tunatoa pia fani ya design, sewing na cloth technology, tunatoa fani ya food production na food and beverage services, tunatoa fani ya agriculture, tunatoa fani ya mambo ya renewable na energy solar. Hizo ni kwa upande wa vocation. Lakini pia chuo chetu kinatoa fani ambazo ni za ufundi sanifu au technical kuanzia NTA level 4 mpaka NTA level 6. Na katika hizo tunatoa fani za hospitality operations and management level 4 mpaka level 6. Tunatoa fani za vocational and technical teacher education level 5 mpaka level 6. Tunatoa fani za mechatronics engineering level 4 mpaka level 6, na tunatoa pia fani za civil engineering level 4 mpaka level 6. Na kwa maana hiyo chuo chetu kwa kweli ni fully fledged kwa maana ya ufundi wote kuanzia vocational mpaka technical.
Vipi kuhusu mtu aliyemaliza darasa la 7 na yule aliyemaliza kidato cha 4? Daktari Justin Mlibya anafafanua zaidi.
Kwa upande wa hizi za vocational, tuna aina mbili za sifa tunazozihitaji.
Kuna fani ambazo tunahitaji wahitimu wawe wamemaliza darasa la saba, na fani hizo ni kama vile mambo ya bricklaying and masonry, mambo ya carpentry na joinery, na kwenye upande wa watu ambao tunahitaji wajiunge kwenye hizo vocational, kuna fani ambazo tuna admit wanafunzi wakiwa wamemaliza form 4, na hizi ni kama mambo ya electrical installation, motor vehicle mechanics, tuna information technology, plumbing na pipe fitting, alafu tuna design na cloth technology na food production na mambo ya renewable energy na solar. Kwa hiyo hizi fani maana yake ni kwamba tunahitaji vijana waliomaliza darasa la saba na wale ambao wamemaliza kidato cha nne. Tunapokuja kwenye fani za ufundi sanifu au technical, sifa zinazohitajika ni kwa upande wa vocational technical teacher education, tunahitaji yeyote yule aliyefanya fani yoyote ile ya diploma level 6, yoyote ile. Kwa hiyo maana yake ni kwamba iko free kwa ajili ya mtu yoyote ambaye ana fani ya kuanzia level 6. Tunaweza tukamwadmit kwenye vocation technical teacher education. Lakini kwenye upande wa hospitality operations and management, sifa inayohitajika ni yule ambaye amemaliza kidato cha nne na akiwa na sifa za D4 zisizopungua 4, lakini katika hizo D4 isiwepo ya dini. Na kwa wale waliomaliza kidato cha sita kwa ajili ya hospitality operations and management, tunahitaji yeyote aliye na pasi moja na subsidiary moja. Wakati civil engineering pamoja na mechatronics engineering, hizi ambazo ni za uhandisi, tunahitaji mtu aliyemaliza form 4 na akapata katika ushindi wake D4, na pia D hizo isiwemo ya dini, lakini katika hizo D4 mbili ziwe ni za sayansi kwa maana ya physics, kemia, biology na hesabu. Kwa hiyo katika mbili zile za D4. Na kwa watu ambao wamemaliza level 3 au NVA level 3, akiwa na sifa za NVA level 3 anapashwa awe pia form 4 awe na D2, angalau D2. Kwa hiyo akiwa na D2 pamoja na NVA level 3 anaweza akajiunga katika hizi fani mbili za civil engineering pamoja na mechatronics.
Madam Tunu James yeye anatuelezea gharama za masomo hapa chuoni Don Bosco.
Naitwa Madam Tunu James kutoka chuo cha Don Bosco Technical Training College. Kutokana na program zetu zilizosikika au kozi zetu zilizotamkwa hapo awali, ada zetu kuanzia level 1 mpaka level 3 ni shilingi milioni 1 na application fee ni shilingi 15,000, na kwa level 4 mpaka level 6 ada zetu ni milioni 1,200,000 na michango kadhaa iliyopo ni jumla ni 1,685,400 na inalipwa kwa awamu mbili hadi tatu. Fomu zetu zinapatikana kwenye tovuti yetu www.donboscottcdom.ac.tz au unaweza kutembelea chuoni. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupata kupitia namba 0759005337 au 0621624661 au 0788084588 au 0672296337. Karibu Don Bosco Technical Training College.
Mtazamaji wa Juve Media, na imani kubwa kabisa utakuwa umekifahamu zaidi chuo cha Don Bosco Dodoma. Karibu sasa tujifunze kwa pamoja kozi mbalimbali zinazotolewa hapa chuoni Don Bosco Dodoma.